Nikikurudisha memori zako, nikikwambia Manzese kwa Bakhresa, kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Nakumbuka mitumba.
Eh?
Nakumbuka mitumba, nakumbuka viatu, nimeuza sana pale viatu.
Mm.
Yaani Manzese pale Bakhresa ni sehemu ambapo kabla sija sasa kuamua kabisa kuingia katika mziki fit to 30 baada ya kumaliza shule.
Mm. Mm.
Yale matukio yale ya nini yote yalitokea kati nipo pale.
Mm.
Nilienda pale kujaribu bahati yangu ya kuuza viatu na nini.
Mm.
Nilianza kuuza viatu japokuwa nilikaja nikaambiwa niliiba na nini, lakini ndio hivyo maisha na changamoto tofauti tofauti.
Hapo hapo. Yeah.
Lakini pia nikaja nikafungua baro langu la nini la madera, nikanauza madera.
Mm.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo sasa muziki ndo ukaninogea, nikaacha Manzese nikaendelea na muziki.
Okay, ulijichukuliaje kusingiziwa, kuambiwa wewe ni mwizi?
Of course inauma kwa sababu na kwa kipindi kile ukiniona kwa lazima ujue huyu mwizi.
Meneja kacheka.
Kiukweli.
Mpaka meneja akacheka na nguvu.
Hali ilikuwa ngumu.
Yaani ilikuwa ni ngumu mzee wangu. Yaani ukiniangalia tu. Yaani kama ndo angekuwa sasa hivi masuala ya Panya Road ya. Mimi nilikuwa nabebwa. Kwa sababu ukiniona kabisa huyu ni mwizi, yani unajua so bosi wangu yule alikuwa ananipa viatu na tua pale na hesabu na uza na nini. Sasa alikuwa ananipa 5,000 kwa siku. Sasa ile 5,000 mimi nilikuwa nina budget, nilikuwa naiweka. Sometimes labda kwa nyumbani ndo te ile hawaelewi, nabeba mazaga na rudishia nyumbani. So pale Manzese, unajua Manzese pale sehemu za mitumba ama vyakula ama nini manini vitu vingi. Kwa hivyo, kwa hiyo ile nilikuwa naeka eka, nikaja nikafungua baro langu la madera. Sasa ile ndo ilimuuma ile. Na huyu kaniibia, huyu aweze kafungua baro la madera huyu, unajua kumbe mtu ni kujichanga changa na nini. Alinipeleka mpaka polisi lakini nilishinda.
Here we go. Fresh Weekend.